Tukazungumze na kocha msaidizi John Tamba wa Polisi Tanzania. Vipi mipango yao kuelekea hapo kesho kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kocha, habari yako?
Salama, habari ya kazi?
Safi, vipi?
Salama salama.
Wema.
Kwema kabisa.
Tuambie tu maandalizi mpaka sasa amefikia katika hatua gani?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikia muda huu tumefanya maandalizi yetu ya mwisho kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Sisi kama polisi tumejiandaa vizuri kimwili na kiakili. Kama benchi la ufundi tumeandaa wachezaji wetu kwa ajili ya kupambana siku ya kesho na Dar es Salaam Young Africa.
Pengine mlivyoanza safari tayari mmeshaongea na wachezaji kwamba mmekuja kucheza na timu ya aina gani?
Tunajua tunawaheshimu Yanga kama ni majiant wa soka Afrika na Tanzania, lakini sisi kama Polisi Tanzania tumekuja na mikakati na mipango yetu kwa ajili ya mchezo huo.
Nadhani mchezo huo utakuwa na ugumu sana kwa pande zote mbili au kwa upande wenu tu?
Obviously mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili. Najua Yanga wamefanya maandalizi, lakini na sisi Polisi Tanzania tumefanya maandalizi. Lengo hasa ni kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kocha, mmemaliza mzunguko wa kwanza, pengine mmeshajitathmini kile ambacho mlipata na mlikusanya kwenye mzunguko wa kwanza?
Tumeshafanya tathmini kama benchi la ufundi, tumekaa na wachezaji wetu na viongozi, tumejua wapi tuliteleza, tumefanya marekebisho na maboresho kwa yale mapungufu ambayo yalijitokeza na yale mema tumeendelea kuyaboresha. Kwa hiyo tunategemea kesho watu watapata burudani nzuri zaidi.
Pengine kile ambacho mlikikusanya mmeridhika nacho au ndio kwamba mnaenda kuanza sehemu mpya zaidi?
Hatujalizika nacho kwa sababu mpaka sasa hivi tuko na point 9, tuko nafasi ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni kujikwamua kutoka pale tulipo ili tuende juu zaidi.
Kuna ugumu gani hasa kwenye mzunguko wa pili, hasa kupambania kutokushuka daraja na kufanya vizuri?
Ligi ni ngumu, timu zote zimefanya maandalizi, lakini kila mechi unakuja na mkakati na mpango wako uweze kuona unafanya nini kutoka pale ulipo ili kwenda sehemu nyingine.
Mnaiendeaje Young Africans hapo kesho?
Sisi tumejipanga kama Polisi Tanzania kwenda kupambana na inshallah baada ya dakika 90 utapata matokeo. Yeah.
Mnahitaji alama tatu hasa.
Tunazihitaji alama tatu, tunazihitaji kwa sababu kila mtu anayekwenda vitani mategemeo yake ni kwenda kushinda. Lakini katika yote pamoja na mipango na mikakati kuna bahati pia. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea ndani ya dakika 90.
Vipi kwa upande wa wachezaji ambao mnakwenda kucheza nao hapo kesho? Wapi ambao mtawakosa ambao pia walikuwa tegemezi kwenye kikosi cha kwanza?
Kwa wachezaji ambao tuko nao 25 wote ambao tumefika nao wako salama salimini. Kwa hiyo ni sisi benchi la ufundi kuchagua wale 20 watakaotuwakilisha kesho. Lakini wachezaji wote afya zao kimwili na kiakili wako salama kabisa.
Shukrani sana kocha.
Asante, asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, na tufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Kule Instagram, Facebook na Twitter ni Ayoma TV. Karibu tuzungumze na Jeremiah Kisubi, golikipa wa Polisi Tanzania. Tunafahamu hapo kesho majira saa 1 kamili jioni wana mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans. Mchezo huu unaenda kuanza kufungua mzunguko wa pili kwa upande wa timu zote mbili, kwa maana ya kwamba Young Africans ambaye anaongoza ligi pamoja na Polisi Tanzania. Amejipangaje na safu yake ya ulinzi? Tunafahamu kwamba mchezo wa mwisho dhidi ya Nyika FC waliibuka na ushindi wa goli 3-0, lakini walipoteza dhidi ya Azam FC kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Jeremiah, karibu.
Asante sana.
Karibu hapa. Mambo.
Poa, mambo?
Safi mzima.
Niko poa kabisa.
Vipi, tueleze tu baada ya kumaliza mazoezi asubuhi ya leo, kwa upande wenu nyinyi wachezaji, mipango ipoje kuelekea katika mchezo wa kesho?
Mipango ya mwalimu imemalizika, naamini tutafanya vizuri.
Mazoezi hasa mmezingatia vitu gani siku ya leo, kwa sababu mnataka kucheza na timu ambayo inaongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Ni kuheshimu Yanga, hakuna kitu kingine. Yanga tunabidi tuwaheshimu kwa sababu ni timu kubwa. Na sisi tumejipanga kwenye mipango ya mwalimu, tutashinda mchezo.
Umezungumza namna morali ambalo ilivyo kubwa, kitu gani hasa kinawapa kujiamini kwenda kuvaa mchezo wa kesho?
Unasema?
Mmezungumza namna ambavyo morali ipo kubwa katika mchezo wa kesho, hii ina maana kwamba mnahitaji alama tatu hapo kesho.
Morali yetu iko juu, ndio tunaanza ligi na sisi rasmi.
Ndio mnaanza sasa hivi.
Ila tunawaheshimu Yanga kwa uwezo wao mkubwa na wanaongoza ligi. Ila sisi pia kesho tunaanza ligi.
Kwa mzunguko wa kwanza mlipoteza dhidi yao, pengine mshajua nini ambacho mnakwenda kufanya au pa kuanzia?
Hiyo ni kazi ya mwalimu sasa, namuongelea mwalimu, mimi sio mwalimu. Mwalimu ashafanya, sisi tumefanya kwa pati yetu na tuko vizuri.
Upande wa pengine mnapokaa katika sehemu ambazo mpo nyie, kitu gani hasa mnazungumza kuhusiana na ligi ya msimu huu?
Ligi ni ngumu, ila na sisi tuna timu nzuri, tuliteleza na tutafanya vizuri, tumeamka, tuko vizuri.
Target kwa upande wa sehemu ile ya safu ya ulinzi.
Nimekuambia tunaanza ligi kesho. Tuko vizuri.
Hapo umezungumza namna ya wachezaji jumla yani.
Wako vizuri, ndio maana ya kuanza ligi kesho. Timu yetu iko vizuri na kesho tunaanza ligi.
Unahitaji kuanza mzunguko wa pili kwa clean sheet.
Hakuna kipa sio tamani kitu hicho. Ukiwa unakosa unakuwa kila siku unawaza nini nifanye. Hivyo.
Kwa hiyo ushazungumza na mabeki wako.
Hiyo ni kazi ya mwalimu.
Kwa upande wao kama mchezaji.
Kazi ya mwalimu ataelekeza, hivyo ndivyo ilivyo.
Pengine mipango sasa kwenye huu mzunguko wa pili, nyie kama wachezaji pengine pia kuinua timu kutoka pale ilipo.
Hakuna timu inataka kuwa chini. Kuna wakati ulali kabisa kwa sababu hii ni kazi inakupa risk. Kwa hiyo tunajiandaa kufanya vizuri.
Kuna muda unakosa usingizi Jeremiah?
Kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Zungumza na mashabiki hao Polisi Tanzania ambao wanawafuatilia lakini pia ambao wanawashabikia kwa ujumla.
Waje kwa wingi. Waje kwa wingi waangalie mechi na timu yao itafanya vizuri kesho. Yeah.
Mpo na kocha mpya sasa hivi, vipi mwenendo yenu nyie hapo nyuma na sasa hivi?
Hakuna mwalimu mbaya kwenye mpira, lakini walipoishia wenzie na yeye kaja kuongeza, kazi inaendelea.
Pengine Yanga mnaihofia sana kutokana na mwenendo wao kwenye
Na hofu wakati tunao kwenye ligi moja, ila tunawaheshimu.
mnawaishi.
Yeah.
Pengine kuna mnaingia kwa tahadhari hapo kesho.
Hiyo tahadhari ni uhakika, tuko taifa na wewe taifa unaijua. Haujaangalia mechi ya taifa?
Mechi ya taifa naijua.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mmejipanga pengine alama tatu.
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri.
Shukrani sana.
Asante.